Jina naitwa Moses Julius, ni wakala wa mabasi makubwa yanayoenda mikoani. Pata changamoto kubwa sana kwenye stendi yetu, imejaa tope baada ya mlipuko wa mlima Hanang kulipuka, hasa sehemu zilizoathirika sana ni za Gendabi, ambao wanasemekana kwamba kule kulitokea moto ambao umesababisha makazi ya watu kuharibika na watu kukufa, mnyama, makazi. Ila kwa huku Kateshi hii nani imekuja, volcano imekuja ikapozwa na maji, ndio maana huku naye mafuriko wamechukua watu wa Gedakonyi pamoja na Sheri Mkwachuri, magari yakachukuliwa, tope likaingia pale stendi, na ndio maana tukahamia huku sasa Mkalama kwa ajili ya usafirishaji wa abiria wengine ambao wana uhitaji.
Nyie ambao mnafanya kazi stendi, mafuriko yamewaathiri kiasi gani?
Sisi ambao tunafanya kazi stendi, tulivyoona kwanza maji yanakuja kwa kasi, ibidi tukimbie sehemu za milimani ambazo na kuwasaidia. Hasa mimi binafsi Moses Julius niliokoa familia ya watu ambao walipata shida, tope likajaa kwenye nyumba. Mama alikuwa na mtoto mchanga, nikambeba na watoto wake wote na watu nikawatoa wote pale, nikawaleta sehemu ambayo zilikuwa na mwinuko ambao hawajapata athari yoyote. Nashukuru Mungu, mimi nimeokoa watu wangu, hawajapata kitu chochote wala hawajaathirika. Hilo ndo ninalo muomba Mungu amenisaidia. Nilipata ujasiri ambao wa kutoa watu pasipo kujali kwamba nitapata athari gani.
Kwa jina naitwa Elibariki Waida, ni mwenyekiti wa mawakala hapa eneo la stendi. Tukio hili limetokea la mafuriko la maji. Kweli nikiongea kwa ufupi, tukio hili limetuletea madhara mabaya sana. Kwanza magari yetu madogo madogo yamesombwa, eneo la stendi limechafuliwa. Ukiangalia nyuma ya lami hapa karibu na yaani vibanda vilioko nyuma ya lami vimebomolewa, stendi ikawa imeingia, matope yameingia, yameharibu sehemu ya kuingilia magari na kutokea magari imeharibiwa. Ndio maana unapoangalia hapa sasa hivi tumeamua kutenga eneo dogo tu kama stendi ya nje, angalau tujaribu kusafirisha abiria wetu wasafiri. Kwa maana hiyo, ukiingia pale katikati ya eneo la stendi ya mjini kabisa, hiyo sehemu imeathirika, magogo ya mengi yameharibu, mawe yameshatapakaa. Ndio maana tukaamua kutonga eneo letu la dharura tu kwa ajili ya kusafirisha abiria. Ndio maana uiona gari inapakia hapa sasa hivi na raia wanavyokaa. Ni changamoto ambayo kweli imejitokeza si sahihi. Tunachoomba sisi ni kwamba angalau hata serikali yetu hapa, waziri mkuu yuko hapa, kweli maneno aliyoongea kwa ajili ya changamoto ya barabara zitengenezwe, zirekebishwe. Na mimi naomba kwamba serikali yetu ambayo inaendelea kusimamia hapa ijaribu kusikiliza kauli ya waziri wetu mkuu, angalau barabara zirekebishwe kwa wakati na magari yaendelee kupita. Hii ndio changamoto tulio nayo, na tunaomba angalau serikali ijaribu kuingilia kati, hasa hasa katika miundombinu kwa ajili ya barabara. Kweli abiria tuliwakatia tiketi, hasa hasa magari yetu yanayotoka Singida. Kuna basi moja na waigi saa 12, saa 1 kamili kufika hapa ni KSK. Abiria walishindwa kusafiri, walikaa mpaka saa 7 baada ya barabara kufanyiwa marekebisho. Abiria baadhi wengine wakasafiri, wengine wameahirisha, na zingine zipo gari ambazo hazikusafiri kabisa, zimebaki hapa. Unapoangalia ukigeuka hata upande wangu mkono kushoto, kuna Skyline ilishindwa kusafiri kwa ajili ya changamoto tu, kwa ajili ya abiria ambao kweli wameahirisha safari kwa ajili ya ndugu zao kupata maafa.